Naam, mpendwa mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, leo insha Allah tutaongelea suala la usawa uliopo baina ya mwanamme na mwanamke katika Uislamu.
Tukitizama katika Qur'an, Allah anasema, na hii ni dalili tosha kwamba mwanamke hakudhulumiwa wala hakuporomoshwa.
Ndio.
Allah anasema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Mwenye kufanya mema mwanamme au mwanamke hali ya kuwa ni muumini, basi tutamuhuisha maisha yaliyokuwa mazuri na tutamlipa ujra uliokuwa mkubwa kwa yale mema ambayo alikuwa akiyafanya.
Naam.
Tayari.
Naam.
Hii ni dalili tosha kwamba mwanamke ana manzili iliyokuwa kubwa. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema tu kama ingelikuwa kweli mwanamke kaporomoshwa basi angesema vipi? Man amila salihan min dhakar, lakini tunaona akasema min dhakarin au untha, kwamba nini?
Peke yake yani.
Mwanamke pia na yeye ana nafasi yake.
Mwanamume.
Kwa hiyo hapo tunaona usawa uliopo baina ya mwanamume na mwanamke, wote jaza zao ni moja, na kama ni adhabu, adhabu zao ni moja kutokana na lile kosa walolifanya.
Naam. Ni sawa sawa.
Lakini ukitizama mwanamume hata kama akiwa katika ile usimamizi wa wazazi wake, baadaye itafikia muda ajishughulikie mwenyewe na atapata familia, ashughulikie mke, ashughulikie watoto.
Ndio.
Kwa hiyo Uislamu unatizama nini? Haja, hautizami kwamba huyu kapata na huyu kapata.
Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
Ndio.
Sadaqallahu alazim. Haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa katika ule uwezo wake. Na yeye ndo alotuumba, anatujua kitu gani tunaweza, kitu gani hatuwezi.
Na kipi hatuwezi? Ndio.
Kwa nini akasema hivi? Kwa sababu sisi, yani wanaume fitra yao waloumbiwa ni kama wapo shadidi, wapo kawii, yani wana nguvu, wana misimamo.
Ndio, wana nguvu na msimamo yani.
Lakini wanawake wana hanana, upole vile, wahuruma, wakimwona mtu analia kidogo tu wanaanza kumhurumia.
Huruma na lin. Ndio.
Asa ikija katika sheria kama imewekwa kutokana na kosa hile alofanya, anatakiwa huyu auliwe au anatakiwa kwa mfano kama sarik akatwe mkono.
Naam, mathalan
Lakini kutokana na hanana ya mwanamke au ule upole wake alionao, akimwona mwanamke mwenziwe kwa mfano analia kutokana na ile anaomba msamaha, anaweza akamsamehe, na hapo hatuwezi tukafikia katika yale makasidi sharia naam yalowekwa hapo.
makasidi sharia yaliyowekwa kwa ajili yake. Naam.